Sawa, ukishafika sasa hapa ndipo utakutana na mabango makubwa kabisa hapa, ndipo ambapo kwenye huu uwanja wa Buswelu ndipo ibada ya mpendwa wetu Juliet itakuwa inafanyika hapa. Nataka nikuonyeshe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Jembe FM TZ kwenye channel yetu ya YouTube, make sure na subscribe ili update zote zisikupite kutokea mahali hapa. Kwa hiyo mabango kama hivi unavyoona, tukitoka hapa sasa utakuja eneo hili. Sehemu zote hizi zina mabango na wote hao unawaona ni waombolezaji ambao wamejitokeza katika eneo hili. Kwa hiyo utakuja utaona mabango kama hivi ambavyo unayaona, alafu utakuja eneo hili. Utakuja eneo hili na kama unavyoona watu wanaendelea kuchukua kumbukumbu za mpendwa wao Juliet. So kote huku kumezungukwa na mabango kama ambavyo unaona. Utakuja hivi, sorry. Utakuja mpaka eneo hili. Utakuja mpaka eneo hili kama ambavyo unaona. Pale ambapo unaona watu wamekusanyika sana pale mbele, hapo watu wanasaini vitabu vya kumbukumbu. Kwa hiyo zoezi linakuja mpaka hapa. Kuna pande mbili kama ambavyo unaona, watu watakaa upande ule na wengine watakaa upande huu, lakini hapo unapoona watu wanaendelea pale, wanaendelea kuweka sawa kwa ajili ya mwili, ndipo ambapo utakaa. Na pale mwili utakapokaa hapo wanamalizia kupamba pamba pale. Baada ya hapo sasa kule mbele unakokuona watakaa baadhi ya viongozi wa dini na viongozi mbalimbali wa serikali kule juu watakuwepo kule. Pembeni kule itakuwa ni jukwaa la watu wa kusifu na kuabudu, watakuwepo kule. Pembeni ndio watu wataketi. Eneo ni kubwa kabisa kwenye huu uwanja. Kwa hiyo wewe unatufuatilia kupitia matangazo haya kutokea hapa kwenye viwanja hivi vya Buswelu ambapo ndio mwili wa Juliet Katua ndipo ambapo utaagiwa na wanamwanza, wanakanda ya Ziwa, Tanzania nzima, kwa sababu kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali, kuna watu wanatoka nje ya nchi wanakuja eneo hili kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho. Kwa hiyo tumeamua tukufikisha hii video fupi kuhusiana na kile ambacho kiko hapa uwanjani. Setup ni kubwa inayoendelea hapa, viti vinazidi kusogezwa. Kwa hiyo hali ya mvua, wingu linachochea mvua fulani hivi, lakini kwa neema ya Mungu tunaombea hali ikae sawa kabisa, pasiwepo na shida yoyote, ili watu waendelee. Lakini ikitokea mapenzi ya Mungu kuhusu mvua ishuke, kuna mabanda makubwa kabisa ambavyo unayaona ambayo watu watakuwa na uwezo wa kujikinga na mvua, kwa hiyo hakutakuwa na shida yoyote. Hii ni Jembe FM unaitazama hapa kupitia channel yetu ya YouTube. Mimi niko hapa, naitwa Pastor Kadushi PK, niko na timu yangu inahakikisha tunachukua matukio mbalimbali. Ninaye Emmanuel, ninaye Eric, ninaye Dave, wanahakikisha matukio haya yote yanakufikia popote pale ulipo. Setup kubwa kama ambavyo unaona mtazamaji, watu kusogezee uweze kuona kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo eneo hili ndipo ambapo mwili utawekwa, maeneo haya ambapo ndio mwili utawekwa na watu watapata nafasi ya kuaga kulingana na ratiba ambazo tutakufikishia hapa. Hii ni Jembe FM TZ, hakikisha haikupiti kama ni mara yako ya kwanza pasipo kusubscribe. Ninao wengi wa kupiga nao story, lakini tutatoa muda kulingana na time ambapo tunaipata.